Na huko mkoani Tanga ambapo wakazi wa jiji la Tanga wamesema wapo tayari kulipa kodi kwa hiari bila ya kusukumwa kwa kuwa wanafarijika na maendeleo yanayoletwa na serikali katika maeneo mengi nchini. Wakizungumza na TBC kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema maendeleo yanaonekana bayana, hivyo hakuna sababu ya kuleta usumbufu katika kutimiza majukumu kwa kila Mtanzania. Betha Mwambela ana taarifa zaidi.
Jiji la Tanga ni miongoni mwa majiji matano nchini kuwekewa miundombinu ya taa za kuongozea vyombo vya moto pamoja na watembea kwa miguu, hali inayowafanya wakazi wa jiji hilo kuonyesha utayari wao katika kulipa kodi kwa hiari.
Sisi kama wananchi wa Tanga na kwa maendeleo tunavyoona jiji la Tanga, sisi kama wananchi tupo tayari kulipa kodi ili tupate maendeleo kwa ajili ya mkoa wetu wa Tanga na wilaya yetu ya Tanga.
Basi inabidi tulipe kodi kwa hiari bila kusukumwa, kwa sababu maendeleo ndio kama hivi tunaona yanafanyika barabarani, sio tena kusema labda ni vitu ambavyo vimejificha.
Hata tukisema tuambiwe tulipe kodi ni sahihi kuliko na mwanzo. Mwanzo ukiambiwa ulipe kodi pia unanywea, lakini sasa hivi ukiambiwa ulipe kodi maendeleo yapo, kwa sababu unaona maendeleo kama vile barabarani kule taa zinawekwa. Sasa kodi yako si ndio inaweka taa?
Tupo tayari kulipa kodi kwa hiari bila kusukumwa na mtu yoyote kwa maendeleo ya taifa letu.
Pamoja na mafanikio hayo, wananchi pia wameomba kupatiwa elimu sahihi ya matumizi ya taa hizo.
Ila kikubwa zaidi ni serikali yetu pamoja na jeshi la usalama barabarani wangesaidia pia, kwa sababu wananchi wengi wa mkoa wa Tanga bado hatujakuwa na elimu ya kutosha.
Kisha nikalazimika kumtafuta meya wa jiji la Tanga Mustafa Selebosi ili kujua namna walivyojipanga katika kutoa elimu ya taa hizo kwa jamii.
Mkurugenzi atamwandikia kamanda wa jeshi la usalama barabarani, lakini wakati huo na mimi naamini kabisa wenzetu wale, kwa sababu moja ni kupunguza ajali barabarani, lakini la pili wawe ni sehemu ya kutoa elimu ili kuweza kuwasaidia wananchi wale ambao wasikuwa wanaelewa wajue nini maana ya taa zile. Sasa
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Na mtazamaji, na taarifa ya Betha Mwambela kutoka mkoani Tanga ndio inatuhitimisha taarifa ya habari kwa awamu ya pili. Mimi ni Florence Mavindi.